So Gary Johnson ni profesa wa saikolojia katika chuo kikuu cha New Orleans kusini mashariki mwa Marekani kwenye state ya Louisiana. Namna ambavyo mwamba alikuwa anafanya mambo yake, alikuwa anaonekana kama mtu fulani hivi ambaye yuko desperate na maisha kumgomea. Lakini upande wa pili, huyu jamaa kwa siri alikuwa anafanya kazi kama undercover polisi, akiassist kwenye zile stings operation. Stings operation ni zile mbanga ambazo wanategeshwa mashushushu wa polisi kuharibu mipango ya kihalifu kabla haijatokea. Kibongobongo tunawaita askari kanzu ujue. Sasa ikichuma Gary Johnson yeye alikuwa kwenye hicho kitengo. Asubuhi ni profesa chuoni, alafu mchana na jioni ana join kwenye mbanga za undercover kupeleleza. Sasa baada ya kufanya hivi vitu vya upelelezi kwa muda mrefu, kuna tatizo lilikuwa limetokea kwenye ofisi ambayo anafanyia kazi, na Gary ikabidi aweze kubadilishwa kwenye kitengo ambacho yeye alikuwa anakifanyia cha upelelezi wa kawaida, na kama mpango kwenye eneo lingine ambalo mwamba ambaye alikuwa na operate eneo hilo alikuwa amezingua ofisini. So Gary akawa amempanga nafasi ya huyu jamaa ambayo ilikuwa ni kujifanya assassin au hitman, lakini deep down unakuwa ni undercover wa polisi. Unajua hitman ni wale ambao wanalipwa kutekeleza uhalifu, actually ni mauaji ya watu fulani fulani hivi, alafu wanavuta mkwanja, wanasepa kwenda kuua, japo mauaji hayo huwa yanakuwa yametengenezwa kwenye mazingira ambayo hayaleti doubt kwa polisi au ndugu aliyeuawa kama mtu wao kuna mchoro ambao ulichezwa. So jamaa hawa walikuwa wametengeneza hicho kitengo cha kufake hao mahitman. So unaweza kukutana na polisi kwenye black web bila kujua kama ni polisi, mkawasiliana ukiamini kwamba ni hitman, na baadaye pia mkawa mnakutana, unamhadithia ambaye unataka kwenda kumuua na sababu pia za kwenda kumuua ni nini, kisha unatoa fedha unalipa, ama bana sepa kinamna hii namna hiyo, unakuwa umekurekodi wale polisi, alafu kisha toa fedha tu mwamba akawa amesepa nyuma na kutimbia, polisi wanakukamata na unafunguliwa mashtaka ya kujaribu kutekeleza mauaji. So Gary ndo akatakiwa kutake over kwenye hiyo nafasi baada ya Jasper ambaye alikuwa anafanya kuwa amezingua kwenye hilo eneo kwa ofisini akawa amemsababisha. So Gary ikabidi kutake over. Sasa namna ambavyo Gary aliweza kudeal na majamaa ambao walikuwa wanaingiza kwenye hizi michongo ya kujifake yeye kuwa ni hitman na wajamaa kumtumia yeye wakidhani kwamba ni hitman, aliifanya vizuri kinoma, kitu ambacho kiliwafanya hata watu wanafanya nao kazi kushangaa kwamba imekuwaje, mbona kama Gary alikuwa ni mpole mpole hivi bwege bwege, alafu fasta jamaa ameweza kubadilika hiyo character na kuweza kufanya vizuri, kitu ambacho hata Jasper mwenyewe ambaye ndo alikuwa amesimamishwa kazi kawa kama anamletea wivu kwamba mtu ambaye amepewa kitengo changu anakifanya bora zaidi kuliko mimi, alafu hakuna ambaye alitegemea. So Gary akawa ametake over vizuri hiyo nafasi na akafanya poa sana. Watu wengi pia wakawa wamekamatwa ndani ya mikono yake kwa kile ambacho yeye aliweza kukidirect. Sasa all went well kwenye hii kazi ambayo jamaa alikuwa anaifanya, majukumu yake mapya ambayo alikuwa anayafanya, mpaka pale ambapo siku hii akawa amekutana na kazi hii ya huyu bidada. Bibi anaitwa Madison, alikuwa anatafuta mtu ambaye ataweza kumuua mume wake wa ndoa wa kuitwa Ray Masters, ambaye alionana naye kipindi fulani hivi cha miaka kadhaa ya nyuma, na sasa hivi akawa anataka mume wake auawe. Sababu kubwa pia ilikuwa haijajulikana kwa nini pia anataka kumtoa uhai mume wake. So kama kawaida mwamba kaivai shughuli, na bibie pia kwa mawasiliano na Gary akiamini kwamba ni muuaji, kumbe jamaa ni polisi, akawa amejifanya kama muuaji ili aende akasikilize hiyo mbanga na kuweza kumtia bibie kwenye hatia. So akawa amepanga kukutana kwenye moja ya restaurant, na bibie akawa amejisogeza na akawa amemkuta Gary pia amechill pale akimsubiria, huku mwamba pia akiwa amejiseti vizuri vizuri ili kumvuta ubibie na asijue kama anayedeal naye ni mtu wa namna gani. Chuma akawa kimejitambulisha kinaitwa Ron, na bibie ndio hivyo akasema anaitwa Madison, na waketi kuanza kuzungumza biashara, kile ambacho bibie anataka kifanyike, and actually ilikuwa ni kutaka mume wake auawe, na alikuwa yuko tayari kulipa kiasi chochote kile cha fedha. So Madison ndio hivyo akasema kwamba anataka mume wake auawe ikiwezekana katili kinoma, kwa sababu huyu mume wake amekuwa anamnyanyasa, anampiga, anamfanyia vitimbi vingi sana kwenye ndoa and hawezi kuendelea na hiyo hali. So kama anataka mume wake auawe na yuko tayari kulipa kiasi chochote kile cha fedha. Sasa kazi ya Gary hapa, ambaye sasa hivi amejiita Ron kwa bibie, ilikuwa ni kumchokoza ili aseme zaidi ili polisi wapate ushahidi, kisha dakika kadhaa baadaye waje wamdake. Lakini Gary akajikuta ameingiwa na huruma hivi kwa binti na kutaka kabisa mseti ili akamatwe baadaye. So akaona kama itakuwa amemuonea ubinti, na since pia alikuwa ananyanyasika kwenye ndoa yake, hakutaka binti aweze kuingia kwenye msala. So Gary ikabidi abadili gia angani, akaanza kumshauri binti aachane na mpango kumuua mume wake, na badala yake atumie pesa hii ambayo amekuja kumpatia yeye ili akamuua mume wake aweze kutumia kusepa nayo kaanze maisha mengine mapya, na ikiwezekana pia dai taraka, lakini swala la kumuua mume wake asiliweke ubaoni. Sasa hichi kitu kimemvuruga Madison, akashangaa kuona muuaji gani huyu ambaye anatoa ushauri wa bure tena wakati ambao kazi hii ingeweza kumlipa. Umeona hii hali kama imemkoroga kinamna fulani fulani hivi. So Gary ndo hivyo akajiongeza pana kujibebisha pia, na akamwambia bibie, you have my number, simziite kama rahisi unataka ushauri wowote ule, lakini don't do that, usije ukamtoa uhai mume wako, sababu hii inaweza kuingiza kwenye hatua kubwa sana. Mind you, hichi anachokifanya hapa Gary ni kinyume na ambapo polisi wataka afanye, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuwachokoza watu waingie kwenye misala, lakini kwa ubibia akajikuta amemtoa kwenye msala. Sasa usiku mzima chuma mawazo bana akawa kwa bibia Madison. Kumbe jamaa bana alikuwa amefall in love tayari na ubibie, na kwa sababu pia ambayo ikamfanya asimuingize kwenye hatia ubibie, kwa sababu alikuwa ameshaanza kumpenda penda. Lakini upande wa pili pia Madison naye kuna namna fulani hivi Alikuwa kama ameanza kuelewa somo la ujamaa. Mitoko ya hapa na pale, usiku na nini, wakajikuta tayari wameingia penzini wawili hawa, na vile bibi alikuwa na ugwadu wa kukosa sharubati ya miwa kwa muda mrefu, basi ikabidi amwache jamaa shughuli iweze kuendelea, akibaki anaitazama tu. So penzi likaota mizizi kwa wawili hawa, and mind you, God ni mwana tu ambaye ni mpelelezi wa mbanga za kesi za mauaji, na ubibie ni mtu ambaye ilibidi aweze kuchunguza kesi yake, lakini akajikuta ameingia penzini na mtuhumiwa ambaye ilibidi aweze kumkamata, lakini akajikuta anamkamata kiuno, picha ikawa maigizo, lamata vilivyomo, ikawa zidi ya mafuta paka kungusomo, ikawa nogea asali hata hawakuona Kenya mgomo, na hii ikazidi kuwaweka mahala pabaya kama polisi wangeweza kushtukia hili jambo. Siku moja wakiwa mtokoni, wakiwa wamekutana mume wa bibie bana, mwamba akawa amemind kinoma, na girl pia kuonesha kwamba yeye pia kweli ni gangster, ikabidi amtolee bomba jamaa kwamba oya, usicheze na ubibie ujue, lakini moyoni girl alikuwa anatetemeka kwa sababu si mambo ambazo yeye alikuwa yuko nazo. So hii pia ikawa imetia uhasama mkubwa pia kati ya mume wa bibie na girl pia kwa mume wa bibie, alafu bibie pia na mume wake na vitu kama hivyo. So hii pia ikawa imeleta uhasama mpya kabisa. Sasa siku hii girl akawa amerudi kazini kwao na kaambiwa kuna kazi imekuja bwana, kuna mwamba anataka mtu wake fulani fulani aweze kuuawa, so amewacheki, inabidi waende kumdandia, kisha kama kawaida iwe kesi alafu waweze kumkamata. So gari ikabidi aweze kutake over tena hii kesi, na akawa ameenda kujifanya kama kawaida ni hitman, lakini alipoenda akawa ameshangaa kuona ni yule yule mume bibie ambaye jana tu walikuwa wamekutana na pia akawa amegombana nje ya club na akawa ameitana noma ile kinoma noma, lakini leo jamaa akawa amekuja kutaka kumuua mtu fulani fulani, na hajui kama huyu ambaye anataka kumtumia kwenye kumuua huyo mtu fulani fulani ndio yule jamaa fulani fulani wa jana ambaye alikuwa na mke wake. Patamu hapo. So Gara akawa ameenda kumsikiliza ili asimjue, akawa amepeana mgongo hivi ili aweze kumsikiliza kwamba nini ambacho anataka kukifanya. Sasa mwamba akawa anasema bwana amekuja kulipa hela ili mke wake auliwe. Na ndio hapo Gara akaona oh, humsala ujue. Kumuuliza vizuri jamaa akasema yeye na mke wake hawajaachana, ila talaka ilikuwa imeletwa lakini akawa amekataa kuisign. Sasa akasema hawezi kuendelea kuisign hiyo talaka, alafu endelee pia kumwona mke wake akiwa na jamaa mwingine. So anataka mke wake auawe na jamaa pia auawe, alafu jamaa ndo huyu hapa Gary ambaye inabidi auawe, na muuaji wa kumuua huyo jamaa na bibi ndo huyu hapa ambaye sisi tunamuona ambaye ni Gary. Ikazidi kuwa patamu hapo. So fast ikabidi Gara aweze kutoka na kumfuata bibie kumwambia yo, jamaa anataka kuua ujue na niue na mimi pia. Lakini huwezi amini bana, Eva huyu mlatunda akamlainisha mwamba kwamba kama jamaa anataka tuue na amekufuata wewe ndo uje utuue na wewe huwezi kutuua, sasa unaogopa nini? Ndio hivyo jamaa ikabidi atulie na jambo likawa limepita. Sasa kesho yake ofisini kwao akawa ameitwa bana kuwa kuna msala umetokea. Kuna mwamba amekutwa ameuawa vibaya, na huyo mwamba ambaye ameuawa ni yule ambaye juzi tu alikuja kutaka mke wake auawe. Sasa how come leo kauawa yeye? Kitu ambacho pia hata Gary kawa kimemchukua kwa sababu yeye hajamuua jamaa na mke wake jamaa hawezi kuwa amemuua jamaa, na jamaa pia ameuliwa wakati ni jamaa juzi alikuja akitaka jamaa na mkewe aweze wote kuuliwa, na jamaa hakuua na jamaa akafariki, na polisi wanatafuta jamaa ambaye amedili na kumuua na si jamaa huyu ambaye sisi tunamuona. Kwa hiyo amemvuruga pia Gary. Sasa mbaya zaidi pia polisi wakagundua kwamba huyo jamaa aliyeuawa pia ndio ule ule pia ambaye mwanamke wake aliwahi kuja kutaka kumuua huyo mume wake, na wote hao wawili ni Gary ambao walikutana nao ili kuweza kupanga mauaji kila mmoja. Patamu zaidi ujue, na Gary mpaka hapo kawa ameshaingiwa kwenye hatia nusu nusu fulani fulani. Na kitu kibaya zaidi pia inasemekana siku kadhaa nyuma huyo mwamba aliyeuawa alitishiwa pia kuuawa na mtu mmoja nje ya club, na huyo mtu pia julikana kwamba ni nani, lakini sisi tuliona kuwa huyo mtu ni Gary ujue, na polisi hawajui kama ni yeye na hawajui pia kama ana mahusiano na yule dada ambaye mume wake ameuawa, kitu ambacho wakijua pia itakuwa msala mwingine. Fika jioni sasa mwamba ikabidi drive miles away kwenda kumfuata bibi ili aweze kudiscuss vizuri kuhusu mauaji ambayo yametokea. Lakini kufika na kufungua mlango akamkuta mwamba Jasper bana yuko ndani. Huyu Jasper ni yule jamaa ambaye nafasi yake ofisini ilichukua na Gary kipindi cha nyuma, na siku zote alikuwa na chuki na jamaa kwa sababu amemchukua kazi yake. So akawa anamtafuta tafuta tu, na baadaye akagundua kwamba jamaa ana mahusiano na mtuhumiwa ambaye ilibidi tumuingize kwenye msala. So leo kaja hapa anasema mimi najua nyinyi ni wapenzi na huenda pia mkawa mhusika na mauaji ya jamaa. Sasa ili nisiwatie kwenye msala, ni ekeni fedha fulani ambayo nataka ili msala huu uweze kuisha. Kwa pia ikawa imezidisha ugumu kwenye jambo hili. Lakini huyu jamaa Jasper alikuwa ni mtu fulani hivi watungi na madawa, so vikawa vimemzidia wakati anaendelea kuzungumza na jamaa, na ikampelekea pia akawa ameanguka na kupoteza fahamu. Msala ukawa mpya tena kwao, wanahisiwa wao ndo wamemuua mume wa bidada. And again pia unaye kaanguka na wajui kama kafariki au mzima. Kama ikitokea amekufa itakuwa mbaya zaidi kwao, kwa sababu itakuwa ni msala mwingine, lakini pia kama itakuwa hajafa Jasper atakuwa hai pia ni msala mwingine, kwa sababu ataenda kuwaambia polisi kile ambacho amekijua kuhusu hawa wawili. Sasa nini kifanyike? Ikabidi Gara aweze kujikuta roni kabisa, ikabidi aende kumalizia jamaa kumuua ili kesi ishie hapo. Nalijua kabisa kwamba hata kama huyu jamaa akiuawa polisi hawezi kuuliza, kwa sababu wanamjuaga jamaa ni mlevi levi fulani hivi. So kwa sababu mapenzi kwa ubibie na maisha ambayo alikuwa anataka na jinsi ambavyo hata Hitman pia kuhitaji, ilibidi afanye kitu ambacho kingeweza kumpeleka level nyingine ya mahusiano yao na kuweza kuvuga ushahidi bana. Hii ni bonge moja ya movie inaitwa Hitman, and baada pia ya kukamilisha haya mauaji ya ujamaa, so maisha yakapita na hata polisi hawakuweza kujua, na wawili pia wakawa wameanzisha maisha yao pamoja. Bonge moja filamu inaitwa Hitman na inaisha hivyo kwamba hawa wawili wakawa wameanza maisha yao. Na I'm back by the way, najua umemiss hizi filamu. Mimi naitwa Rahul Khan, endelea kusubscribe kila mahala, andika tu AMRAHUL_ utanipata, tuweze kuwa karibu na filamu.